Na msikilizaji, pamoja na mambo kadha wa kadha utakayosikia, waziri mkuu wa zamani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Matata Ponyo amedai kupewa sumu.
Waganga wake wametambua kama anapatikana na sumu. Tunasikitika na kuanza kuwa na woga ya kuona kama kesho kesho kutwa ikawa matibabu haifanyiki gizi inavyostahili.
Sauti ya wakili wake. Serikali ya Umoja wa Kitaifa visiwani Zanzibar ipo katika mtikisiko.
Vitendo hivi kuendelea vinapoteza maana ya kuwepo katika serikali ya umoja wa kitaifa.
Na katika wigo wa siasa za ulimwengu, rais wa Marekani Joe Biden amekutana na Mfalme Abdullah wa pili wa Jordan. Serikali ya Umoja wa Kitaifa visiwani Zanzibar imeingia katika mtikisiko mkubwa baada ya hapo jana makamu wa kwanza wa rais Othman Masoud kujitokeza hadharani na kusema ndani ya serikali hiyo kuna ufisadi wa viongozi waliojipa mamlaka na kupinga vikali uchaguzi mdogo wa ubunge wa jimbo la Konde visiwani humo ambao umempa ushindi mgombea wa chama tawala CCM ikidaiwa kufanyika ulaghai. Nimemhoji katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu, ikiwa ni sehemu ya serikali hiyo, ambaye kwanza anaelezea kile kilichotokea katika uchaguzi huo wa Julai 18.
Kilichotokea ni kwamba baada ya kura kuhesabiwa, mawakala wetu walitolewa kituoni. Hakuna wakala hata mmoja ambaye alipewa nakala ya matokeo. Kwa hiyo matokeo yakabadilishwa. Sisi tunakutana siku ya Alhamisi katika kikao cha kamati ya uongozi, kikao ambacho kina viongozi wakuu wote, kujadili hatma ya hali ya kisiasa ya Zanzibar kwa kuangalia kilichotokea katika uchaguzi wa marudio wa Konde na uchaguzi wa jimbo la Pandani uliofanyika si muda mrefu kabla ya uchaguzi huu wa Konde.
Makamu wa kwanza wa rais amesikika hadharani akisema sio rais kuvumilia haya yanayotokea, kulikuwa na ahadi ya uadilifu, itegemewe pengine ACT Wazalendo kuwa pembeni sasa mwa serikali ya umoja wa kitaifa.
Ilitarajiwa kwamba uwepo wetu katika serikali ya umoja wa kitaifa pamoja na mambo mengine utakomesha mambo haya. Kwa hiyo vitendo hivi kuendelea vinapoteza maana ya kuwepo katika serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo ni muhimu vitendo hivi vikome ili sisi tuweze kushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa kwa uhuru. Sasa njia gani itatumika itategemea na maamuzi ya vikao. Ni mapema sana kusema njia gani tutachukua.
Mliingia kwa masharti gani? Hamkujua hatma? Hakukuwa na makubaliano?
Kama inavyofahamika, suala la serikali ya umoja wa kitaifa ni la kikatiba. Kwa hiyo sisi tuliingia kwa misingi iliyowekwa katika katiba ya Zanzibar, lakini pia kulikuwa na nia njema iliyotokana na mazungumzo na maelewano hata ya viongozi wakuu Maalim Seif Sharif Hamad wakati huo na Rais Mwinyi. Na kama ambavyo tulisema siku Maalim amefariki, Maalim alitueleza kwamba ana imani kubwa na Rais Mwinyi kutokana na mazungumzo ambayo wamekuwa wakifanya, ambayo alitupa moyo kwamba mambo haya yatabadilika. Na moja ya eneo ambayo ilikuwa sensitive sana ilikuwa ni eneo la jinsi chaguzi zinavyofanyika. Ni mambo ambayo viongozi wetu wakuu wamekuwa wakiyazungumza na palionekana pana utashi wa kisiasa wa kubadili hali hiyo.
Wakosoaji wenu wanasema ACT Wazalendo wameamua kukalia batili kuleta uhalali. Jambo hili walidhani pengine halitawezekana. Ninyi hamkutambua hili?
Kwa kweli inaonesha pengine tulikuwa na matumaini makubwa ambayo pengine yalikuwa hayawezekani kwa sababu nia ya dhati pengine haikuwamo. Kwa hiyo sisi acha tuketi tutafakari kwenye kikao.
Ni Ado Shaibu, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo nchini Tanzania. Msikilizaji, moja kwa moja tunakanda ya maziwa makuu ambapo waziri mkuu wa zamani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Matata Ponyo amedai kupewa sumu wakati uchunguzi wa mahakama ukiendelea katika mashtaka yanayomkabili ya ubadhirifu wa fedha za umma. Hata hivyo, haijabainika wazi ni wapi au nani aliyehusika na njama hiyo dhidi ya Matata. Zaidi na Salehe Mwanamilongo.
Matata Ponyo ambaye DW imewasiliana naye muda mfupi uliopita amesema hawezi kuzungumza hivi sasa kutokana na maumivu mwilini. Kwenye mtandao wake wa Twitter hii leo, Matata amesema amepewa sumu na kuwataka wananchi wa Kongo kumwombea apate nafuu. Matata Ponyo amesema uchunguzi wa mwanzo wa madaktari umebaini kwamba alipewa sumu, lakini haijulikani lini na katika mazingira gani waziri mkuu huyo wa zamani alinyesha sumu.
Mawakili wa Matata wameomba kuweko na uchunguzi ili kubaini namna sumu hiyo ilivyoingia mwilini mwake na kulazimisha hatua kali kwa atakayebainika kupanga au kuratibu jambo hilo. Stefan Kamundala ni wakili wa Matata Ponyo.
Waganga wake wametambua kama anapatikana na sumu. Tunasikitika na kuanza kuwa na woga ya kuona kama kesho kesho kutwa ikawa matibabu haifanyiki gizi inavyostahili, tunaweza kufikia kupoteza mfanyasiasa wa ile namna, na tunaanza kuona wakati wameshinda mtu fulani kungambo ya kuhusu sheria aanze kutafutwa hata kungambo ya sumu kwa jinsi apotee.
Kabla ya tangazo hilo kutolewa, Matata alitakiwa kujiripoti leo kwenye ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Korti Kuu ya Taifa. Juhudi za DW za kupata maelezo ya ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa taifa kuhusu madai hayo ya Matata Ponyo hazikufua dafu. Msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya ameiambia DW kwamba hawezi kuzungumzia masuala ya kisheria. Wiki iliyopita Matata aliwekewa kifungo cha nyumbani kabla ya uamuzi huo kubatilishwa na mahakama. Matata amekabiliwa na mashtaka ya ubadhirifu wa fedha wakati alipokuwa waziri mkuu. Mnamo mwezi Mei, mwendesha mashtaka aliliomba bunge kumwondolea kinga waziri mkuu huyo wa zamani Matata Ponyo ambaye sasa ni seneta ili aweze kuchunguzwa kuhusiana na madai ya ufisadi, lakini bunge la Senate lilipiga kura ya kupinga ombi hilo kwa sababu mahakama ya katiba nchini humo iliyotoa ombi hilo haina mamlaka ya kuwafungulia mashtaka wa bunge. Matata amekuwa akikanusha tuhuma zote dhidi yake na kusema ni njama ya kutaka kumnyamazisha kisiasa.
Ni Salehe Mwanamilongo na siasa za Kongo. Rais wa Marekani Joe Biden amekutana na Mfalme Abdullah wa pili wa Jordan katika ikulu nchini Marekani. Huu ni mkutano wa kwanza kati ya mitatu katika ya ana kwa ana inayotarajiwa hivi karibuni kati yake na viongozi wa Mashariki ya Kati. Tatu Karema na maelezo zaidi.
Mfalme Abdullah ambaye mwezi Aprili alikabiliwa na changamoto katika utawala wake kutoka kwa ndugu yake kwa baba mwanamfalme Hamza, alikutana na Biden kwa mara ya kwanza tangu rais huyo kuchukua hatamu za uongozi mnamo mwezi Januari. Biden alimtaja mfalme huyo kama rafiki mzuri na mwaminifu. Biden amewaambia wanahabari kwamba Mfalme Abdullah amejitolea siku zote kwa ajili ya Marekani na kwamba Marekani nayo itasimama na Jordan. Alisema anataka kusikia kutoka kwa mfalme huyo kuhusu maendeleo katika eneo la Mashariki ya Kati na kwamba mfalme huyo anaishi katika eneo lenye changamoto nyingi. Kwa upande wake, Mfalme Jordan amesema kuwa taifa lake linakabiliwa na changamoto nyingi katika kutafuta utulivu katika Mashariki ya Kati na kusema taifa hilo na washirika wake wako tayari kutafuta uthabiti katika eneo hilo. Pia ameongeza kuwa Marekani inaweza kumtegemea taifa lake na washirika wengine wa kanda hiyo. Mfalme Abdullah alimshukuru Rais Biden kwa kusema,
Mr. President, thank you, as always, for the kindness you showed me, and as you alluded to, I had the honor and privilege of knowing you with my father decades ago.
Asante Mheshimiwa Rais, asante kwa fadhila unazoonyesha kila mara. Na kama ulivyodokeza, nilikuwa na fursa ya kuona ushirikiano wako na babangu miongo kadhaa iliyopita. Hivyo basi ni furaha yangu kukuona katika nafasi hii na kukushukuru kwa ukarimu ambao
And so this is very warming for me to be able